Mimi naitwa Mbunda BM na hii hapa ni exclusive interview kupitia Mwananchi Digital, sehemu ambayo tunakutana na watu kwa ajili ya kupiga nao story kuhusiana na mambo ambayo yanawahusu. Of course leo niko na Cleyton Msosa, moja kati ya makomedian ambao wanafanya vizuri. Of course amekwisha onekana katika platform tofauti tofauti na akiwa anafanya comedy. Leo tutazungumza mengi kuhusiana na comedy, jokes na vitu vingine kama hivyo. Of course pia ana event yake ambayo anaenda kuifanya Mwanza ya lisali moja la kufanya stand up comedy. Cleyton ameonekana katika stand up comedy karibia zote platform namaanisha, lakini hajaonekana Cheka Tu. Inakuwaje mzee?
Oh, kama kawa bro.
Bwana safi. Kwanza tuanzie hapo. Kwa nini haujaonekana kwenye platform ya Cheka Tu? Maana ndo platform pekee ambayo hatujakuona kubwa.
Actually Cheka Tu ni sehemu nilianzaga my career pale pia, ila back in the days nilikuwa I don't make it to the list. Kwa ikabidi nirudi Arusha, nikaanza hustling zangu, nazunguka kwenye masherehe, kwenye ubarikio, kwenye nini. Baadaye nikaja nikaongea na Evans Bukuku wa Punchline, nikaenda Punchline, nikakuta Punchline ni zaidi ya comedy. Punchline ni sehemu ambayo ni maisha, kwamba hauwi tu comedian, unakuwa binadamu. Kwa nikaona nikae Punchline, nimekaa Punchline, nimelelewa kwenye misingi ambayo imenifanya niwe more of a hustler. Kwa hiyo nikasema it's okay, sijapata nafasi Cheka Tu, lakini nimepata nafasi kwenye comedy world. Kwa hiyo mimi nafanya comedy, audience ya Cheka Tu nakutanaga nayo sehemu zingine, so it's a win-win kwangu kwamba at least Cheka Tu walinijenga kwamba nilipata ile fighting spirit, sababu niliondoka na hasira, kwa nini sipandi, kwa nini sipati nafasi? So nikasema ah, kwa nini nilalamike? Let me go hustle.
Kwa nini tuliamua kuchagua comedy na sio issue nyingine kufanya kwa ajili ya kutuweka mjini? Kwa nini tuliamua kuchagua comedy? Ipo kwenye damu labda au kwenye familia? Kwa nini comedy?
Passion and exposure. Sababu mi kipindi nakuwa kuna vitu babangu alikuwa anavifanya, yeye sijui kama hadi leo anajua, ni vitu ambavyo vimenichangia mimi kufanya comedy. Babangu alikuwa anatuletea sana VHS za Eddie Murphy back in the days. Kwa hiyo nilivyoanza muangalia Eddie Murphy nikaanza kupenda. Nikasema, ah, mbona hichi kitu ni kizuri naweza kufanya. Ila back in the days kulikuwa hamna stand up comedy Tanzania. Kwa hiyo nikaa naangalia, najifunza, nikaa nikiwa shule I'm funny. Ah, yule anachekesha yule Meyushu. Yeah, kwa hiyo that's how it all started.
Comedy umeifanya kama ni kazi yako rasmi kabisa. Labda kwanza unasema kwamba Cheka Tu ulikuwa haupati nafasi kipindi hicho. Ulikuwa kwenye haukuwepo kwenye list, yani ulikuwa ni mmoja kati ya watu hapo ambao hawapati nafasi. Kitu gani ambacho labda kilifanya mpaka ulikuwa upati nafasi? Uwezo ulikuwa mdogo?
Yeah, uwezo ulikuwa mdogo kabisa. Na kipindi hicho ndio nilikuwa najiita zero brain, yani bado sana, yani ilikuwa bado hata wewe usingenipa nafasi. Yeah.
Moment kilichokuwa kinatokea ni kwamba ulikuwa unachekesha lakini watu hawacheki.
Ilikuwa siaminiki. Yeah, ila nilikuwa nikienda kwenye event zingine nachekesha, ila unajua mtu hawezi akakuamini kukupa crowd kubwa. Maana wanasema 70% ya comedy ni confidence. Kwa hiyo unaweza kwenye crowd ya watu 50, 100 unachekesha, lakini ukaenda kwenye crowd ya watu 1000 pale mbele ukafika ukastaki. Kwa hiyo ili watu kukuamini inakuwa ngumu. Kwa hiyo the only way ya watu kukuamini ni kufanya fanya fanya fanya. Kwa hiyo ndo ikabidi niende nianze kufanya fanya nipate confidence. Na mimi nashukuru Mungu sasa hivi nikimwangalia Cleyton mwaka 2018 na Cleyton mwaka 2021, mmoja anasema nimekuwa.
Kuna nafasi ya wewe kurudi tena Cheka Tu kufanya kazi?
Actually mimi nina kitu kimoja natamani kwenye maisha yangu ya comedy. Sitaki kuwa embedded sehemu moja. I just want to be a funny guy. I just wanna go places nitengeneze hela. I'm a father. Nahitaji hela. Kwa kama mtu ataona oya tunamhitaji Cleyton, I'm open to anybody as long as napata stage, nachekesha watu na I make money. Huyo ndo aina ya comedian nataka niwe.
Cleyton, kuna issue moja ambayo huwa anawakutaga macomedian, inakuwaga katika historia zao, historia ya kwenda kwenye event ama tukio alafu wakachekesha hawakucheka. Sisi tunataka experience yako hiyo situation ama hiyo hali ilishawahi kutokea na ilikuwaje?
Jana nimeenda kwenye sherehe imenitokea. Niko kwenye send off Mlimani City pale. Nimefika najifanya nina maakili yangu, najiona Dave Chappelle kwamba naongea kwa point. Why? Watu hawacheki, kuna namna unaona the world against me. Nimefika, vinywaji vimeisha, na kunywa Savana, unatembea na chupa yako ya Savana, watu wanakushangaa. Sasa yule kaka kuchekesha achekeshi, yuko na chupa yake ya Savana. Kuna huyu mama literally nimemwangalia hivi.
usoni, anasema, "Sasa mbona achekeshi?" It happens, inatokea na hamna feeling mbaya kama usipochekesha watu, kwa sababu unaenda, kuna namna unapewa hela, unaona kama mbona kama watu nawaibia, unajisikia vibaya. Yaani nimefika sijalala, yani tangia nimefika ghetto hadi sasa hivi sijalala, natafakari nilikosea wapi, nilizingua wapi, kwa nini imekuwa hivi, next time nifanyeje? Kwa hiyo inatokea na ni feeling mbaya sana. Ukifa, sisi tunataka kufa. Kufa stejini mwanangu, da, sasa umekufa. Ah, ni mbaya, I really feel bad. Hadi sasa hivi najisikia vibaya.
Okay, sawa. Una event ambayo ulinidokezea hapa kwamba unaenda kuifanya event ya lisali moja kwa ajili ya stand up comedy. Wananchi wanatamani kujua ni nini na inafanyika wapi na kwa nini wewe unasema pia unafanyia Mwanza na kwa nini pia unaifanyia Mwanza.
Yeah. Actually the show itaitwa The Story of Edward. Edward ni mtoto wangu. Nilimpata mtoto nikiwa niko form 6. Kwa hiyo nimeona kwamba unajua anasema Mungu akimleta mtoto analeta na sahani yake. I'm a comedian, nina mtoto. Hiyo ndo sahani iliyoletwa, ni kwamba stori za mtoto wangu zitatuingizia hela. Kwa hiyo nikasema okay, let me go make people laugh kuhusu mtoto wangu, wajue mtoto wangu ana miisho gani, mimi nina miisho yangu gani, tunaendana kwenye nini, kitu gani hatuendani, wazazi wanachukuliaje hayo mambo, rafiki zangu wapoje, mdogo wangu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema okay, let me go do The Story of Edward kama my first comedy special. Nitaperform lisali moja, nitachekesha na imani Mungu atasaidia, mambo ataenda sawa, maana tofauti kati ya harusi na stand up comedy show ni kwamba wale watu wamekuja kucheka, ila watu wa harusi wameenda kupati. Kwa I'm pretty sure nitakuwa na show nzuri, nitaenda kutengeneza historia ya kwangu mwenyewe na ya industry. Kwa that's a good thing.
Mwitiko wa kufanya shows hizi za moja moja umekuwa mkubwa sana kwa sababu hata hivi karibuni pia Nalimi alionekana akifanya ile show yake ya Naingia Mjini na ambayo pia ilikuwa na mwitikio mkubwa. Wewe yeye alifanya Dar es Salaam, wewe unaifanyia Mwanza. Mwitikio wa watu wa Mwanza umekuwaje?
Actually nimefanya Mwanza zaidi ya show 7. Comedy bado haijakuwa kivile Mwanza kama da, lakini tumesema tunaenda huko huko. Yaani ushaona swala anaenda najitupa kwenye kundi la Simba, ndio kitu mimi naenda kufanya Mwanza, kwamba like let's go show these people there is comedy. Kuna mtu anaweza kakaa lisaa akachekesha akawa na content mka have fun, kwa sababu itasaidia kukuza industry, na wale wamechagua Mwanza.
Utakuwa peke yako au utakuwa na watu wengine, ma comedians wengine ambao utawaalika na vitu vingine kama hivyo?
Kuna comics watakuwepo. Haleluya, nilimuomba awepo moja kati ya performers. Kuna mdogo wangu mmoja, he's very funny, anaitwa Osmond Soka, atakuwepo. Kuna Dogo Mayans, kuna chali yangu mwingine anaitwa Mawesti, nice Mawesti unamjua from Cheka 2, yeah, atakuwepo Mawest. Na kuna dada mmoja anaitwa Irene atakuwepo kati ya one of the openers.
Kwa hiyo tunathubutu kusema kwamba comedy sasa hivi imeanza kulipa tofauti na zamani.
Stand up bado haijaanza kutulipa, lakini comedy inalipa.
Stand up bado.
Stand up bado.
Lakini nilizungumza na Jolly Master siku moja akaniambia kwamba yeye kwake inamlipa kiasi cha kwamba anaweza kufanya shows kiwango cha chini ni milioni 2 na kuendelea. Kwako wewe tena tunarudi unasema kwamba stand up haijalipa, imekaaje?
Kama stand up inalipa 10% ya performers, afu 90% haiwalipi, maana yake hailipi, right? Yeah. Kwa hiyo wengi ambao sisi ni upcoming bado haijaanza kutulipa. I think naelewa nchi yetu it's after numbers. Una numbers gani? Ila sisi ambao hatuna numbers, nobody cares kuhusu your content. Watu wanaangalia numbers. Sababu hata hizi interviews nakuja wewe unanifanyia interview, lakini kuna watu wanaona sasa yule tunamfanyia interview itatusaidia nini? Sababu I'm a nobody. Kwa hiyo hata kwenye the game ndo hivyo hivyo, I'm a nobody. Nobody knows me. Kwa hiyo bado haijaanza kunilipa. Na mimi actually nashukuru nimekutana na Evans Bukuku, kuna vitu ameviweka kichwani kwangu kwamba najua comedy hailipi, stand up comedy hailipi. Ila kuna vitu naweza nikavitengeneza nje ya stand up, ukapata kipindi redioni, ukawa host wa event, ukaigiza movie, ukaandika movie, sawa, ukapata kipindi kwenye TV. Hizo ndo vitu zitalipa kuliko stand up. Kwa hiyo ndo maana nasema stand up bado Tanzania hailipi. Stand up ni ndogo sana, ni changa. Ndo maana Hata sasa hivi utaangalia unawajua stand up comedians wangapi Tanzania? Wachache. Kwa sababu bado.
Kati ya stand up comedian ambao wanaibuka tuseme nguvu kama upcoming ama tuseme upcoming ya kufanya show yako mwenyewe imetoka wapi? Labda unawadhamini nyuma yake au ni show ambayo umesema naiandaa mwenyewe kwa gharama zangu na vitu vingine kama hivyo?
Hii ni show tumekaa na brother Mnyalu ambaye anaongoza Comedy Village Mwanza. Hatuna wadhamini, hatuna hela, lakini tunafanya kwa sababu mimi nina passion kwamba I'm pushing it. I never take no for an answer. Unaponiambia no, nasema okay, ngoja nikuonyeshe it's yes. Let me show you I can do this. Kwa tunafanya, hatuna nguvu yoyote, hatuna mdhamini, hatuna nini, tutakopa, lakini we are going to do a show. Hicho ndo kitu mimi naamini, and we are going to have a good show. Sababu unajua at least ukiwa motivated na vitu nyuma kwamba nina madeni, nina vitu vingi sijavikamilisha, niende nikawe na show kali. Maana mimi na imani my video itanilipa. Kwa sababu kuna at least kuna vitu vimeanza kutokea kwenye maisha. Nimekutana na Lil Rel, sijui unamjua Lil Rel.
Hapana.
Unamjua Lil Rel? Ushai kuangalia Uncle Drew? Ile movie wale wazee wanacheza kikapu. Kuna yule jamaa yule kocha yule bonge mweusi. Ya yule ana platform inaitwa Kweli TV, ndo ninapopelekaga shows zangu za comedy. Kwa hiyo at least najua nikimaliza special na imani I'm going international. Kwa naweza nikawa ni upcoming, lakini at least I think I'm focused huko mbele.
Kwa hiyo tunathubutu kusema kwamba hii show inaweza kawa ndo njia ya wewe kwenda kimataifa.
Hii ndo njia ya mimi kwenda kimataifa.
Kimataifa gani ambayo tunaizungumzia hapa? Kwa sababu hata ukitoka hapa ukienda Rwanda na wapi ni kimataifa pia. Tunataka tujue ni kimataifa gani ambayo wewe unaizungumzia hapa.
Kimataifa.
Kimataifa, kimataifa.
Yeah, that's my intention. Nataka niende international.
Let's talk about comedy platform kama Churchill na vitu vingine kama hivyo. Ulikwishawahi kufikiria labda kufika kule kufanya performance, labda siku moja atakupa mwaliko na vitu vingine kama hivyo?
Yeah, na imani nitapata mwaliko kutoka Churchill. The only way unapata mwaliko ni kufanya moves ambazo kila mtu ategemei. Unajua kuna moves unafanya hadi mtu anasema, ah, huyu dogo ni nani? Sababu nakumbuka special yangu ilitakiwa nifanye mwezi wa 4. Bahati mbaya akafariki Mheshimiwa Magufuli, may he rest in peace. Kwa hiyo nikaipush mbele. Lakini ile kipindi mwezi wa 4 watu wanashare poster, Dogo Pepe alishare poster yangu, Felix Omondi akaona. Akaja kwenye page yangu, akalike picha zangu, tukachat kidogo. Kwa hiyo maana yake ile ilimshtua, ah, huyu dogo ni nani anafanya wani hawa? Huyu dogo wa wapi? Nini kimemfanya jamii afanye wani hawa? Kwa hiyo vitu kama hivyo vitafanya hata Churchill someday ataona, ah, oya, huyu dogo anaifanya wani hawa, hem tumfuatilie, yupoje, show zake zipoje. Kama atavutiwa na mimi ataniita, na mimi siwezi kukataa ofa ya Churchill. It's a dream nilikuwa nayo kwamba someday natamani ni perform Churchill.
Industry ya comedy sasa hivi imeingia katika taharuki kidogo baada ya vijana wawili ambao wanafanya comedy kuingia katika matatizo, wanamaanisha kama kind of conflict. Na jambo ambalo kwa namna moja ama lingine nitaka nijue mtazamo wako juu ya hili swala liko vipi, kuingia katika conflict kwa Dullvani pamoja na Jolly Master, kuna jenga comedy au inabomoa? Kwa sababu lazima tujue mtazamo wenu nyinyi kama comedian kwenye swala zima la mitafaruku ambayo mnakuwa mmeanza kuingia.
Kuna muda tuko napiga story nilikwambia kwenye maisha kuna kuaga na pande mbili. Jambo moja unaweza kalifanya kila mtu akachukulia kwa upande wake. Mimi binafsi kama Dullvani mimi nimemchukulia very positive kwa sababu mimi naangaliaga sana comments za watu nijue how the industry goes. 3 months ago nilikuwa napitia comment, watu wanalalamika, mnarudia sana jokes, mnarudia sana jokes. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanalalamika lakini they are not famous, ujumbe haufiki au unafika lakini watu wana turn blind eye. Tulienda kwenye show Moshi, nilikutana na brother mmoja. Anambia, ah, mimi najua mna show lakini nimeona sana kuja nini mtarudia mlichofanya wiki iliyopita. Kwa hiyo watu wanaweza kumchukulia Dullvani, ah, Dullvani bana na vijora si nini, unajua, lakini Dullvani ile siku aliongea kama shabiki, hakuongea kama comedian. Kwa hiyo mimi binafsi niko upande wa Dul alichokiongea.
Kwa hiyo
Dullvani alivyoongea inatusaidia sisi sasa hivi tunaona tuna changamoto, inatakiwa tuandike material kila siku, inatakiwa tubadilike kila siku kulingana na matukio tunayoenda. Kwa hiyo tumchukulie positive, tusizungumzie mambo anavaa hivi, ana character hii.
No, Dullvani was right. In my perspective, Dullvani was right.
Tuna event Mwanza. Itakuwa tarehe ngapi?
Tarehe 4 mwezi wa 6.
Na inafanyikia wapi?
New Mwanza Hotel.
Okay, sawa. Wananchi ambao wanakutazama sasa hivi labda kuna neno ambalo hatujaongea hapa ulitamani kushare nao.
Actually wananchi napenda niwaombe mtu support. Comedy bado ni ndogo, comedy inakuwa mikoani, bado kuna mikoa hatujafikia comedy. Kwa naomba audience wa mikoani mje mshow up, mje mcheke, sababu unajua comedy iko addictive, comedy ni therapy. Ukicheka unajisikia vizuri. Tumefanya starehe nyingi, tujaribu kuja kwenye starehe za comedy, then mtaelewa kwa nini comedy is more about life. Unajua kuna kitu wanasema art, kuna mtu anakugusa masikio, kuna mtu anakugusa macho, alafu kuna mtu anakugusa moyo. Comedy inagusa moyo.
Sawa, kwa tunamalizia huwa tuna kitu chetu huwa tunakifanya kinaitwa kipi ni kipi. Hapo tunakuwa na maneno mawili ambayo kuna tofauti. Nataka nijue tofauti kati ya kudondoka na kuporomoka ni ipi?
Tofauti kati ya kudondoka ni unadondoka tu.
Poromoka. Ni nini hapo kinachofanya tofauti iwe tofauti? Yaani kuporomoka kuwe hivi na kudondoka kuwe hivi.
Unaweza ukadondoka in silent. Kimya kimya ukadondoka, lakini huwezi ukaporomoka kimya kimya. Hata uchumi ukiporomoka au poromokagi kimya kimya. Yaani ukimwangalia tu mtu, uchumi wake umeporomoka.
Jua tu.
Lakini uchumi ukianguka sasa, huu uchumi umeanguka, atarudi tu. Yeah.
Sawa, bwana alikuwa na Cleyton Msosa, moja kati ya watu ambao wanafanya comedy, of course ana event yake ambayo anaenda kuifanya hivi karibuni Mwanza, ni ya lisali moja. Itakuwa bonge moja la performance kama ambavyo yeye mwenyewe amesema, lakini pia tumezungumzia mambo mengi sana yanayohusu comedy na vitu vingine kama hivi. Ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Mbunda BM Mr All Time Favorite kupitia Instagram tunapatikana hivyo, lakini tuendelee kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Tunatumia kama Mwananchi_official, YouTube ni Mwananchi Digital. Like, share na kucomment bila kusahau kusubscribe, kubonyeza na kile kialama cha kengele kile kikupe notification zote kila kitu ambacho tunakuwa tunakifanya leo, kesho na hata milele. Nyuma ya kamera kwa Chief Wela. Nimemaliza.